Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu Dominika hii ya 32 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza leo linatueleza habari za Nabii Eliya. Nabii huyu aliishi miaka 850 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ijapokuwa hakuacha maandishi yoyote, wakati wa kuja kwake Yesu Kristo, Nabii Eliya aliheshimika sana na Wayahudi wengi kama yule ajaye kwa mara ya pili kwa kumtambulisha Masiha ulimwenguni. Uthibitisho wa hilo tunalipata pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alipowauliza mitume wake kwamba watu huninena mimi kuwa ni nani? Wao wakasema, mbona waandishi hunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Ni kweli Eliya yu aja kwanza na kurejeza upya yote? Lakini akawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakatenda yote nawaambia. Hayo tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 9 aya 11 hadi ya 13. Nabii Eliya alifanya utume wake wakati wa utawala wa Mfalme Ahabu. Wakati wa utawala wa Ahabu, wana wa Israeli wengi walikuwa wamegeukia miungu ya uongo na kumwacha Mungu wa kweli. Na hivi kazi kubwa ya Eliya ikawa ni kuwarejesha wana wa Israeli katika njia iliyo sahihi, yaani kuwaonyesha watu njia iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Mfalme Ahabu, kama ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu, alioa mwanamke mpagani aliyeitwa Jezebeli. Huyu alikuwa mwovu na pia alikuwa ni mkatili. Lakini kama tunavyojuaga katika jamii, wanawake ni watu wenye nguvu. Hivyo chini ya ushawishi wake watu wengi walipotoka na hivi kuanza kuabudu sanamu ya Baali, sanamu maarufu sana katika mji ule. Baali alikuwa ni mungu aliyeheshimika na kuaminika kuleta mvua, kuongeza rutuba katika ardhi, kuongeza mazao, furaha, utajiri na maisha. Hivyo malkia huyu Yezebeli akawa na ushawishi mkubwa kati ya wapagani, na watu walianza kujiuliza sasa, walianza kuhoji, kwa nini tumwabudu Yawe na si Baali? Na hivyo ibada hiyo ya sanamu iliambatana na utovu wa nidhamu, maadili potofu.
Na katika mahekalu yao walifanya kila aina ya uzinzi na uasherati, kana kwamba wanairidhisha miungu yao. Kutokana na dhambi hii, Yawe Mungu wa kweli, kwa kinywa cha nabii Eliya anataka adabu, adabu itakayoipata nchi ya Israeli, ya kwamba zaidi ya miaka 3.5 hakuna tone moja la mvua litakalodondoka juu ya uso wa nchi. Wapendwa, tunaona jinsi gani tunavyokosea Mwenyezi Mungu, tunamchukiza na hasira yake inawaka juu yetu, dhidi yetu, kwa sababu ya kiburi chetu cha kuto kupenda kusikiliza amri na maagizo yake, na hivi kuzama katika mambo mpito ya ulimwengu huu. Tunaona nchi yote ikawa kame sana, na lengo la Mwenyezi Mungu kuadhibu ni kuonyesha kwamba yeye kama baba anawakumbusha kwamba wamemwacha yeye aliye Mungu wa kweli na wamegeukia viumbe. Hivyo kupitia kinywa cha nabii Eliya wanaalikwa kumrudia Mungu wa kweli, kama ilivyo katika nyakati zetu za sasa, katika mazingira yetu ya Kiafrika tunakumbwa na majanga mengi. Mfalme Ahabu aliguswa na adhabu ile, akaanza kumtafuta mchawi wake, na hivi kama ilivyo kwa nyakati zake, sisi katika zama zilizopita tunaona wazee wetu au pengine hata nyakati za sasa, wapo watu ambao bado wanapiga ramli, watu ambao bado wanapiga bao, wapo watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili kugundua chanzo cha matatizo yao, chanzo cha magumu wanayoyapitia. Na huko ndiko kuchanganya imani, kuchanganya imani ya kweli na imani ya kipagani. Wapendwa, kitendo hicho ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama tulivyosikia katika somo la kwanza, sasa tunaona kwamba Mfalme Ahabu chini ya ushawishi wa mkewe Yezebeli anaamuru Eliya akamatwe na kuuawa. Lakini Mungu anamwonyesha Eliya mahali pa kukimbilia na kujificha. Alipofika jangwani akimkimbia Ahabu, aliona sehemu ya maji, mto wenye maji, na hapo alipumzika, na ndege misili ya kunguru alimletea chakula, akala na kunywa. Lakini ukiendelea kusoma ni kwamba haikuchukua muda mrefu. Mungu ni mwema. Chemchemi ile ikakauka, ndipo akaanza safari kuelekea kaskazini katika nchi.